Mungu umeifanya kwa ajili yetu watoto wako, ndio maana umetuingiza hekaluni mwako na makusudi na sisi. Nasi Baba tumekuja Mfalme, tunaomba Bwana ukatuhudumie sawa sawa na jinsi ulivyokusudia. Ila roho zote ambazo ni kinyume na mapenzi yako mahali hapa, ninakwenda kuzitiisha chini ya miguu yangu katika jina la Yesu, hazina nafasi. Bali Baba nafungulia uwepo wako Roho Mtakatifu ukatuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema huruma za Mungu. Huruma za Mungu. Huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mmoja anajua huruma, nini maana ya huruma, mwenye huruma, mwenye moyo wa huruma, mtu mwema, mwenye haki, ana amani, anahurumia watu. Kwa hiyo alama mojawapo ya tabia za Mungu ni kwamba Mungu ana huruma na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Alama mojawapo ya tabia za Mungu ni kwamba ana huruma na rehema kwa watu. Ndio maana uko hapa leo, huruma za Mungu. Ndio maana alikuokoa, akakutoa huko alikokutoa, ni huruma zake. Akakupa na neno lake uishi nalo nyumbani, ni kwa huruma zake. Ukisoma si yote ambayo atakufundisha hapa madhabahuni rasha, au aliyekushuhudia, sio kwamba anaweza akakupa yote, anakupa kwa sehemu ndogo sana. Lakini Mungu akasema utakaa na mimi hata nyumbani kwako, tutazungumza, nitakuelekeza. Ni huruma zake. Sasa hapo ni wewe au ni mimi kuweza kuheshimu neno lake, kuheshimu huruma zake, ama ukatae. Maana mwanadamu amepewa maamuzi ya kuchagua, kwa sababu anajua jema na baya. Sasa uchaguzi ni wako, umechagua nini? Mimi naamini kwamba umechagua vyema, ndio maana uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huruma za Mungu ni nyingi kwetu. Amekutoa huko alikokutoa. Kuna wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa, adui anawaonea sana, anawapandikiza magonjwa ya kila aina yasiyotibika mengine. Lakini wewe uko mahali hapa, una akili timamu, umekuja mahali hapa kumsikiliza huyo mwenye huruma na rehema. Kwa hiyo kama si huruma zake hapa tusingekuwepo. Utasema mbona watu wengine wanatembea huko njiani wanapumua kama sisi? Wanapumua kama sisi, lakini wanahitaji huruma za Mungu pia. Na Mungu tayari ameshamhurumia mwanadamu, lakini mwanadamu hapendi huruma za Mungu. Ndio maana wengine wanamkataa hata kwa waziwazi, wamezikataa huruma zake, lakini Mungu anawahurumia watu wote. Mwingine anafikia kusema mimi Yesu simtaki. Mwingine anaweza kusema mimi niko tayari kwenda jehanamu. Anakataa huruma za Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe unatakiwa ujue huruma ya Mungu na upendo wake kwako, Ndio maana upo umeketi kumsikiliza. Kwa hiyo kila wakati mwanadamu unahitaji huruma za Mungu ili uweze kusonga mbele. Huruma zake zimetuletea wokovu. Aliona mwanadamu hawezi peke yake, akatutengenezea njia mwenyewe. Anasema kwamba nimekusamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Hatukustahili kwa lolote, wokovu hatukufanyia kazi. Ni yeye mwenyewe kwa ajili ya kutuhurumia, akijua kwamba mwanadamu huko anakoelekea si salama, ambapo shetani anataka kumpeleka si salama. Sasa niwaambie, nijifunue kwao, ili mwanadamu aweze kuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wengi sana wamechagua njia nyingine, hawamtaki Mungu waziwazi. Wako wengine ambao ndio sisi tunasema sisi Mungu, Bwana Yesu ndio baba yetu. Kwa hiyo lolote linalokuwa na liwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa ujitambue hivyo, pamoja na dhiki ambazo unaweza ukapitia na adha ambayo unaweza ukapitia. Tunaambiwa kwamba kitu chema, kitu kizuri kina gharama yake. Kwa hiyo wokovu una gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wokovu wa lele mama, hakuna wokovu wa mteremko, hamna. Lazima upite na upitishwe na ufurahie hiyo hali, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu anayemwamini na kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Tumepata Maombolezo, unatoka kitabu cha Yeremia unaelekea mbele, ndio kuna kitabu cha Maombolezo. Kwenye Agano la Kale. Sasa bahati mbaya Biblia zetu zinatofautiana namba za kurasa. Ningeweza kuwatajia lakini hazifanani kurasa. Umepata? 1, 2, tusome.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Amina. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kwa hiyo adui yeye anatuwazia kutuangamiza kila itwapo leo. Anatusagia meno. Lakini Mungu anatuhurumia. Hataki kutuweka mikononi mwa adui kwa sababu ni watoto wake. Ametuchagua hivyo na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo huruma za Mungu kwetu, hataki tuangamie, anataka tupone. Ndio maana ametuletea wokovu ili tusiweze kuangamia, lakini adui anatuwazia kuangamia. Pamoja na kwamba tumemkimbia, bado anaendelea kutufuatilia ili yamkini aone kama anaweza akaturejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wanawafanya wengine wako miongoni mwetu, lakini bado adui anaendelea kuwafuatilia hadi humu ndani. Sasa ni wewe ufungue masikio msikilize injili yake ya kuzimu, ama umsikilize huyo Mungu aliyekuokoa. Hapo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia wengine anasema mimi nimekwazwa, kama nimekwazwa siwezi Samehe fulani, bado hujazijua huruma za Mungu na rehema zake. Mwingine anakuwa na uchungu na mtu, bado hujajua huruma za Mungu na rehema zake kwako, kwa sababu Mungu yeye anatuwazia mema. Anasema tena anatuwazia mema katika nyakati za mwisho ambazo ni nyakati mbaya sana, ambazo adui kama kuvuna atavuna sana, yamkini hata wateule. Yesu anasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudharau huruma na rehema za Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia ndoa za jinsia moja, ni watu wamekataa huruma na rehema za Mungu. Unashangaa wanatumia ni kitabu gani hiyo ndoa wanaenda kufunga, wanasimama kwenye madhabahu ya nani kama si ya shetani? Je, hiyo mahari, maana watu wanaofunga ndoa si lazima watoe mahari. Hiyo mahari wanatoa kwa wazazi wa aina gani ambao wanakubali hiyo jinsia moja? Wanawake wanaoana, wanaume wanaoana. Ni kukataa huruma za Mungu na rehema zake. Kwa hiyo tambua kwamba ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho. Hadi wanasema kwamba Biblia hii imepitwa na wakati, lakini neno la Mungu halipitwi na wakati. Anasema mambo yote yatapita, lakini neno langu halitapita kamwe, litasimama milele, na neno la Mungu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vituko tunavyovisikia duniani ama tunavyoviona ni kwa sababu watu wamekataa huruma na rehema za Mungu. Wanaona kama Mungu ni babu fulani hivi, ameng'oka meno, hana nguvu na ufahamu umeanza kumpotea. Lakini Mungu hajawahi kuzeeka, hajawahi kuishiwa nguvu, hajawahi kusahau, hajawahi kusinzia wala kuzimia wala kuchoka. Macho yake yanamtazama mwanadamu kwa sababu anampenda. Lakini wanadamu wamempa Mungu kisogo, wanatazama vitu vya dunia vinavyopita. Anasema mbingu na nchi zitapita. Hivyo vitu viko katika nchi, si ndio? Vinavyotazamwa na wanadamu. Lakini anasema vitafanya nini? Vitapita. Sasa sijui utategemea nini mwanadamu? Wengine wanategemea waume ndio Mungu wake, mwingine anategemea mke ndio Mungu wake, watoto ndio Mungu wake, mali ndio Mungu wake, kazi, elimu ndio Mungu wake. Anashindwa kumtegemea huyo ambaye hapiti kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanato kiliyoko mahali hapa, tambua kwamba niko mahali sahihi, niko kwa wakati sahihi na majira sahihi. Huku kuonywa anakotuonya Mungu ni kwa ajili ya huruma zake. Anapotukaribia ni huruma zake. Ni sawasawa na mzazi amkaribie mtoto. Hivi kuna mzazi ambaye anamkaribia mtoto alafu mtoto anakimbia nyumbani anasema wewe sio baba yangu tena, sio mama yangu? Uliwahi kumsikia? Basi atakuwa kichaa kama atakuwepo. Kama mzazi anakurudi ama alikurudi, unaendelea kuishi pale, unaendelea kumwita baba, unaendelea kumwita mama. Mungu ni zaidi. Lakini mtu mwingine unaweza ukamuonya akakimbia na kanisa, anamkimbia Mungu. Unakuwa mgeni wa nani? Kama sio kumwambia shetani, wewe ndio baba yangu sasa uliyenizaa, tuanze maisha. Lakini Mungu ni wa rehema na huruma. Anasema kwamba mtu aache njia zake mbaya, agairi anirudie mimi, nami nitamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuone upendo wa Mungu na huruma zake. Kama sio rehema zake na huruma zake, wewe unajifahamu ulikuwaje huko nyuma? Amekutoa katika shimo gani ama amekutoa katika msitu gani? Unafahamu. Kwa mwanadamu angeweza kukutupia mbali, lakini Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Hajataja aina ya mzigo gani, yote ni kwa ajili ya huruma zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshima uliyopewa usije ukaitupa nyuma, ukampa Mungu kisogo. Anakutamani, ametupa wokovu uitwe mwana wa Mungu. Au kustahili, mimi binafsi sikustahili kuitwa mwana wa Mungu. Kwanza kwa vigezo gani? Wote tulikuwa waovu, wote tulikuwa wachafu wa kutupa, mpaka watu wanasema fulani ameshindikana, lakini akatutoa huko Bwana Yesu. Ni huruma zake. Kwa hiyo usije ukachezea huruma hii, usije ukachezea rehema hii, kwa sababu Mungu anasema huruma zake ni kila siku kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Tumeona anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa na hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona jinsi ambavyo Musa alikuwa akiomba rehema mbele za Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli walipokengeuka, wakatengeneza ndama, wakasema ndio Mungu aliyewatoa Misri. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekusudia kuwafutilia mbali. Musa anamwambia Mungu sifa zake jinsi alivyo, na Mungu aliweza kugairi kwa ajili ya huruma yake. Lakini angekuwa mwanadamu angesema potelea mbali, lakini Mungu ana huruma. Ndio maana anatuvumilia hadi leo. Ni mengi ambayo tunafanya kinyume na mapenzi yake, ni mengi tunamkasirisha, lakini bado anaendelea kutuvumilia, akitambua kwamba kuna wakati na majira taenda nao sawa sawa. Ndio maana Yesu anatuombea kwa Baba. Mungu anapokasirika anatamani atufutilie mbali, lakini kwa ajili ya huruma zake akisikia sauti ya mwanaye anagairi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayetuombea sio Mariamu, Bikira Mariamu atuombei sisi, ana kibali hicho. Unasikia wengine wanasema Maria tuombee. Hapana, anayetuombea, aliyepewa kibali cha kutuombea sisi ni Yesu peke yake, aliyeshinda kifo na mauti na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mariamu hajakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni mtakatifu kama watakatifu wengine, naye anasubiri kama wengine wanavyosubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mtumishi wake Musa alikuwa akimwombea, akiwaombea wana wa Israeli waliokengeuka wakafanya vitu vya ajabu, wakashindwa kukumbuka jinsi ambavyo Mungu alivyowatendea kule Misri, akawavusha katika bahari ya Shamu, wakasahau, wakatengeneza ndama isiyosema, haisogei, haipumui, haioni.
Anasema hii ndiyo miungu yenu, ndio Mungu wenu aliyewatoa Misri. Kwa hiyo Mungu akawa amekasirika, na Musa pia alikasirika kwa sababu zile mbao za kwanza tunaambiwa alizivunja kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamshangaa na kaka yake Haruni, unakubaliana na watu hawa, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposoma unaangalia, kwa sababu Haruni ndiye alikuwa kuhani na watoto wake lazima warithi hapo. Mimi nilipokuwa nasoma hapa nikawa nawaza inawezekana Mungu aliona Eleazari alikuwa bado mdogo sana, angemfutilia mbali Haruni. Haruni, na wewe unafanya vituko kama hivi, uliona nilivyowatuma, unaona mambo niliyofanya, halafu na wewe unawalilia watu. Kwa hiyo Mungu akawa amekasirika na Musa pia akawa amekasirika. Anasema watu hao walitaka kuniua. Sasa kama walitaka kuua, Bwana Yesu asifiwe. Si bora wakuue basi julikane. Paulo anasema maisha yangu si kitu, walipokuwa wanamsikitikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume nadhani 20. Akawa anasema maisha yangu si kitu, hata kufa niko tayari kufa ili nimalize hiyo kazi. Sasa Haruni yeye angesema basi niueni nisimkose Mungu, lakini akawalilia wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo alivunja ile ndama, Musa akaisaga saga tikitiki, ndipo imetengenezwa ng'ombe mwingine mkubwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nchi ya moja Arabuni na pesa nyingi sana, ambazo hizo pesa zimewafanya kama wamekuwa wenda wazimu pia. Kwa hiyo pale pale ambapo Musa aliharibu ile ndama, wametengeneza ndama nyingine, ng'ombe mkubwa wa dhahabu. Kwa hiyo walikuwa wanamsujudia hapo. Itafika wakati watamfungua, yani watafanya sherehe ya kumzindua yule ng'ombe. Wametengeneza mwezi na nyota. Kwa hiyo wana remote wanatengeneza, wakiwasha unaona nyota na mwezi, hiyo ni nchi yao nyingine. Kwa hiyo ni kufuru ambayo adui anafanya na watu wanashangilia. Naambiwa hiyo ndama ina material na material mahela ambayo yameanguka hapo. Ni roho ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tambua huruma na rehema za Mungu ambazo amekupatia ili tuweze kumaliza salama kama alivyoomba tuombea mchungaji wetu, tumalize salama. Tutasoma tena kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anasema, na ahimidiwe Mungu, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamuhimidi Mungu, anamshukuru Mtume Paulo, anasema yeye ambaye anatufariji katika dhiki zetu zote. Kwa hiyo katika wokovu kuna dhiki. Hiyo dhiki inakuja kwa ajili ya kukutoa katika huruma za Mungu, ili uone kwamba Mungu hayupo, uone kwamba Mungu, wengine wanasema mkatili. Nasikia Waislamu wakifiwa wanasema Mungu mkali. Mungu ni mkali. Mungu sio mkali bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaona Mungu ni mkali, lakini Mungu ana huruma na rehema nyingi. Kwa hiyo anasema yeye anayetufariji. Kwa hiyo faraja hiyo anayetupa na sisi tuweze kuwafariji na wengine ambao wanapitia katika hiyo dhiki, kwa sababu yeye peke yake ndiye awezaye kumhurumia mtu na kumrehemu mtu, na mtu akapata kibali mbele za Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa utambue ulichokipokea ni cha thamani, uone kwamba mimi nimependelewa na Mungu. Sio kwamba hao walioko nje hawapendi, wanataka lakini wanavutwa. Unasikia mtu anasema jamani, tuombeeni na sisi. Anataka kutoka huko kwenye huo mtego, anataka kutoka kwenye lile gereza, lakini anatokaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tu usijiombee wewe mwenyewe, wewe tayari Mungu alishakutoa huko. Ni kuendelea tu kutembea katika utakatifu na kujitakasa ili uwe sawa sawa mbele za Mungu. Lakini hao walioko nje, wewe ndio wa kuwaombea, wewe ndio wa kuwahurumia. Unapoona mtu anasema tuombee, anatamani na yeye atoke huko awe kama wewe. Sasa wewe usiache kuendelea kuwaombea watu. Wako katika gereza la shetani, wako baharini vilindini huko, wako makaburini wengine, wako kwenye mashimo, wako kwenye misitu mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako baharini huko, wako watoa ni wewe. Kwa sababu gani? Ile huruma ambayo Mungu ameionyesha kwako ama ameionyesha kwetu, na wewe lazima uwe nayo. Unaonaje zamani kabla hujaokoka watu walipokuwa wakitukana, si ulikuwa na wewe pengine ndio ulikuwa mwalimu wa wakufunzi wa matusi, ulikuwa unaona ni sawa sawa. Lakini sasa hivi umsikie mtu anatoa tusi, unajisikiaje? Usikie mtu anasema kwamba hakuna Mungu, au anasema mimi nimejisajili jehanamu, unasikia kama upanga unapita kwenye moyo wako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Mmoja anaweza akaniambia. Karibu. Karibu Dausi. Amina. Kwa sababu tumetoka huko, tumekombolewa. Kwa hiyo unapokombolewa na unatamani hata na wengine waweze kukombolewa kama wewe, unawaonea huruma. Kwa hiyo mtu anapotoa lugha chafu unasikia kama, yani masikio yangu yamesikia kitu gani? Kama umenajisiwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mapenzi yake makuu akaturehemu huyu Mungu, akatuhurumia, akatupenda jinsi tulivyokuwa, na tulikuwa wafu. Sasa hivi tumefufuka, si ndio? Ila ni wafu katika habari ya dhambi. Katika habari ya dhambi sisi ni wafu, kwa sababu hatuenendei nazo, hatuzihitaji, hatuzipendi kuzisikia, hata kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa huruma na rehema. Tena anasema mmeokolewa kwa neema. Ametuisha pamoja na Kristo, akatufanya watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo huruma zake Mungu ni nyingi sana kwetu. Kwa hiyo shika ulicho nacho, ili asije yule adui akakichukua. Anakichukua pale anapokukengeusha, anakuletea mawazo mabaya na unakubaliana nayo. Anakuletea masikio ya utafiti na unakubaliana nayo. Anakuletea roho ya uasi na unakubaliana nayo. Anakuletea unafiki unakubaliana nao. Anakuletea uongo na wizi unakubaliana nao. Hapo unakuwa umejitenga na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapendezwa na mtu ambaye anapomwambia neno lake anatii. Anasema huyu mtu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliovunjika na kutetemeka na kupondeka, alisikiaye neno langu akatetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyo ndio mwana wa Mungu. Mungu anajivunia mtu wa namna hiyo. Lakini wanaposema Bwana, wameshaanza. Na wengine wanasema yakisimama fulani, kabla hujaanza kusema neno gani Mungu amekupa, yeye alishajua. Unakwenda pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii yote inakuwa ni mahubiri ya shetani ili aweze kukupata, akuondoe katika huruma za Mungu, akuondoe katika uwepo wa Mungu, akufanye mateka wake. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa tukishuhudia, basi wale watu tuliowashuhudia wa kwanza wakawa kama wanatusikiliza vile. Mwingine akauliza swali akisema mimi nataka kujua. Haya, wainjilisti wakamjuza Bwana. Nilikuwa na wainjilisti wawili. Mwisho akasema mimi simtaki huyo Yesu. Mwingine akasema Wakatoliki wanasema hakuna Mungu, Wasabato wanasema hakuna Mungu, ninyi mnasema eti kuna Mungu. Mimi bora niende jehanamu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukahuzunika pale. Tuambie, lakini mnajua mnachokisema. Tena huyo mmoja ndiye anaondoka na dera lake. Bwana, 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 mimi niende jehanamu. Huyo anaondoka zake. Nasema Mungu wangu. Tena anaelewa anachokisema huyo mtu. Kwa hiyo usiwe mmoja wao. Wapo watu makanisani anasema mimi bora nifanye nini? Mimi sina safari. Jamani, si mnajua tuko safarini? Tupo safarini. Nani anajua kwamba tuko safarini? Tuko safarini. Kama tuko safarini, ni kama mtu ambaye hizi safari za duniani, unaenda Mbezi, unaelekea mkoa gani? Huko hapa Davis Corner kituoni unaenda sehemu gani? Wengine wako airport, wengine wako kule nini, wanaenda Zanzibar kule wanaitwa nini? Gamboni, Feri. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako hapo railway station, wengine wako Tazara wanasubiri train. Na sisi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa amejiandaa huyu. Unasafirije bila kujiandaa?
Bila kufunga pesa ya kusafirisha na ya kula njiani, bila kuwa na nguo za kubadilisha ukifika kule. Kwa hiyo na sisi ndivyo tulivyo, mambo ya rohoni. Wakati wote anasema tuwe tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Anasema kesheni. Hivi uliwahi kuona mtu anasubiri usafiri halafu anasema Bwana, usafiri umenani, wacha mimi nikatembee tembee kwanza? Uliwahi kumuona? Nitoke niende hapo huko airport, unatoka kwenye ile jumba la kusubiria, bwana ndege imechelewa, acha tu mimi nifike hapo barabarani. Hakuna mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mimi niliwahi kuwaona watu wawili. Kipindi hicho tulikuwa tunatoka hapa tunaenda Dar es Salaam, tunaenda Mwanza. Tukifika Mwanza lazima tufanyeje? Tusubiri usafiri mwingine kwenda huko nyumbani. Basi wale wadada si wakakutana na wale wa madereva. Mizigo yao wakaacha, wajamkabidhi mtu. Basi gari likafika kutoa pale mpaka kwenda panda meli. Wamekuja wameelewa, wamechelewa. Ndio gari la kutoa pale sasa ndio wanaanza kuana mizigo, hawajui ilielekea wapi. Walishaibiwa tayari. Kwa hiyo hao niliwashangaa sana. Mtu unaacha kusubiri, bado unasafiri hujafika, halafu unaanza kwenda kumsalimia shetani. Ndicho walokole wa sasa hivi wanachofanya. Hajamaliza safari bado anaenda kumsalimia shetani. Anataka na ya dunia kidogo naye anayataka. Anataka na umbea wa duniani anautaka pia. Anataka akaangalie Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na mwanampira hapa mchezo. Mwanamchezo. Akatueleza walimrogea kwenye mpira. Nani wanamkumbuka Omari? Watatu. Wewe Omari mjui? Omari bwana walimrogea kwenye mpira. Sasa tuko ili duka la vitabu lilikuwa Majaribio pale Tandika. Akapita yule Omari, tukamshuhudia habari za Yesu, akawa mwaminifu kweli Omari, akaja. Basi akaombewa, akafunguliwa, akapona Omari. Kwa hiyo akawa anatueleza mambo ya mpira. Nyinyi mnaopenda kuangalia mpira mpaka akili zinaruka, hamjui kwamba mnamshangilia shetani. Akawa anasema jinsi walivyokuwa wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wanachukua paka mzima, wanamshona si macho, wanamshona mdomo akiwa mzima mzima, ili wale wanaocheza nao wawe vipofu. Wanamzika mle mwenye goli la wale wenzao siku wa manane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vituko vingi alivyotuambia yule kijana. Sasa ninyi ambao mnaangalia hiyo mpira mpaka inawatoa akili, jua kwamba mnamshangilia shetani. Siku moja walikuwa wanaonyesha, ilikuwa TBC, muda fulani mwingi tumepita, wakawa wanaonyesha hizi timu za Ulaya ambazo Watanzania zimewatoa Watanzania vichaa. Sisi ambao pale kwetu kuna banda, yani kama mtu ana pressure anaweza akafa kabla ya wakati. Basi hiyo Manchester si vitu gani nyingi nyingi. Sasa wakawa wanaonyesha kila nembo yake, kumbe zimesajiliwa na Freemason. Walikuwa wanaelezea kila nembo na maana yake na jinsi ilivyo. Nasema Mungu wangu. Basi watu wanatoana roho, tunasikia huko nje wanabishana, utadhania wanawafahamu. Lakini sasa hao tuwaache hao, wako kule wanafanya kazi ya baba yao Ibilisi. Lakini we mwana wa Mungu, mpira Si salama. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukazipiga teke huruma za Mungu na rehema zake. Si salama. Ni nguvu za giza zinatumika pale, na wanaozidhamini sijui ndio matajiri ambao wanawezesha Freemason duniani. Kwa hiyo muwe na tahadhari hiyo. Kama uli unapenda sana mpira, basi mwambie Roho Mtakatifu akupe kingine. Si Biblia jamani unayo? Si ni zaidi ya mpira Biblia? Au msifu Mungu, si unatenzi? Ni huruma za Mungu. Kila eneo kuna injili inahubiriwa. Zote ni huruma za Mungu. Zamani ilikuwa utasikia si kwenye redio au wanaohubiri huko kwenye viwanja, lakini sasa hivi injili inahubiriwa kwenye simu yako, kuna injili kwenye TV yako, kwenye redio yako, kila eneo. Ushindwe wewe tu. Na Yesu anasema kwamba siku za mwisho injili itahubiriwa sana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni huruma ya Mungu. Ili wanadamu wasije wakasema kwamba mimi sikuwahi kufanya nini? Kusikia. Kama Biblia unayo nyumbani, kama simu unayo mkononi, kuna injili huko. Kwenye TV kuna injili, kwenye redio kuna injili. Huko nje ndio usiseme wainjilisti. Kuna mwinjilisti anahubiriki hapo, si ni njia panda, kila siku asubuhi, kila siku. Sasa hao wanaopita kwenye, wanaenda kwenye makazi zao na biashara zao, walishaisikia injili. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, usije ukasema kwamba sikusikia. Hata na walioko nje wasije wakasema sikusikia, ni huruma zake. Anataka kila mwanadamu aweze kuokolewa. Kwa hiyo tunaona hii tabia ya huruma ya Bwana ya Mungu akaisababisha hata kwa Yesu akafa msalabani kwa ajili ya kumhurumia mwanadamu. Wakati alikuwa Mungu angeweza kusema mimi wananihusu nini hapa? Lakini akauacha uungu wake kwa huruma zake. Akajifanya na yeye ni mwanadamu. Akaishi maisha ya dhiki kama mwanadamu, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua kwamba huruma za Mungu tunatakiwa tuziishi. Tutasoma kitabu cha Mathayo 9:36 mpaka 11. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 11. Anasema, na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi Bwana Yesu alivyoonea huruma, huruma aliyokuwa anayo baba yake, na Bwana Yesu naye ana huruma hiyo hiyo. Kwa hiyo akaona wao makutano wanamfuata, akawaona kama wamechoka, akawahurumia kwa sababu walikuwa wanaonekana kama kondoo wasio na mchungaji, maana wanatangatanga huku na kule, kama jinsi ambavyo wanadamu wanatangatanga hadi sasa. Mara wameenda si kwa nani, Kwa Mwamposa, mara wameenda si kwa kitu gani, kwa nabii kitu gani, si kuhani si nani, mara wameenda si kwa nani Yaspi, mara wameenda si kwa nani, wanatangatanga. Kwa hiyo na hao waliwaona wako kama hivyo, mara wanaenda kwa miungu mingine, mara wanaenda huko kwa masinagogi, lakini huyo Mungu wanamkataa. Kwa hiyo akawahurumia Bwana Yesu, anawaambia kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hawakuwepo wa kuweza kuwarudisha na kuwahubiria habari njema wakaweza kuelewa. Kwa hiyo anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake, ambao wale watu walikuwa wanatangatanga. Baada ya hapo akasema Bwana akawaita wale wanafunzi sasa 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe wale makutano na kupoza magonjwa na udhaifu wote waliokuwa nao. Yote hiyo ni huruma ya Mungu kwa mwanadamu. Angeweza kuwaacha. Kwanza walikuwa wanamdharau, wengine walikuwa wanamtukana, wengine hawamwamini, wengine wanamwambia una pepo, wengine wanapanga mipango ya kumuua. Lakini huruma yake akaona hapana, niwasaidie hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Ana huruma sana na wanadamu. Hapendi hata mmoja aweze kupotea. Ndio maana kila itwapo leo anatuonya, anatufundisha, anatukumbusha. Angesema mmeshaokoka basi. Kuna wachungaji wanaowadanganya watu, wanasema wewe umeshaokoka ni mbinguni tu. Hakuna haja ya kufunga, hakuna haja ya kukesha. Wewe tayari unaenda mbinguni. Hao ni wachungaji wa mishahara ambao kondoo si kitu kwao, ambao hawatoi uhai wao kwa ajili ya hao kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ingekuwa hivyo basi tusingekuwa na haja ya kukutana. Anasema tusiache kukutana kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Maana mtu angekuwa anaokoka basi tayari wewe unaenda mbinguni. Nadhani dunia nzima ingeenda mbinguni. Ndio maana tunafundishana, tunakumbushana, anaturudi, anatukaripia, anatuelekeza, anatukumbusha pale tunapojisahau ili tuwe sawa sawa. Akituangalia naona vigezo vya kwenda bado. Inawezekana sisi ndio tunamchelewesha kurudi, lakini alishamaliza huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naenda kuandalia mahali, alisema. Anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningewaambia. Naenda kuandalia mahali, nikishamaliza nitarudi. Ili nilipo nitarudi kuwachukua, ili nilipo mimi na nyinyi muweze kuwepo. Alisema hivyo Bwana Yesu. Kwa hiyo mahali kule mbinguni tayari alishamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati fulani nilipata neema, yaani niliona kama niko nyumbani kwangu, lakini naona mambo kama naona hilo jambo linatendeka Keko, lakini naona ni mbinguni. Bwana Yesu anafanya kazi kama sijui si mashine gani, sijui haraka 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 haraka, anapanga vitu, anafanya vitu, wanafanya vitu kwa haraka haraka. Nikawa nashangaa na tamani. Akawa anasema hiyo kazi anaimaliza, ndiye anamalizia malizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alishamaliza huko mbinguni. Sasa akiangalia ni mbebe nani, anaona wakati mwingine bado kuna sehemu ambayo hujakaa sawa, kuna kucha ambazo hujakata, nywele hujachana vizuri, nguo haijanyoshwa pasi, anakusubiri. Kwa hiyo sisi ndio tunamfanyaje? Tunamchelewesha. Akiangalia nikiwaacha hawa Tuacha hawa anatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama jinsi unavyojiangalia kwenye kioo na yeye ndivyo anavyotuangalia. Hapa kuna poda haijakaa vizuri, nywele si imerudi wapi, unafanya hivi, unajitengeneza, si ndio? Na yeye ndicho anachosubiri. Lakini muda si muda anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tambua huruma za Mungu ni kubwa, ni nyingi. Usione kwamba umepata hasara ya kuja kukaa hapa. Ni faida kubwa sana. Kuna wanaotamani, wengine wako huko mahospitalini, hawajui leo ni siku gani, alilazwa lini hajui. Aliyeingia ni nani afahamu. Lakini wewe una akili timamu. Kwa hiyo shika haya ambayo Mungu anayokuambia leo. Ukimwona mtu utachelewa sana. Lakini ukiona kwamba ni Mungu ananiambia, ananipenda kwa huruma zake, ananionya nikae sawa sawa. Kila mmoja anafahamu ni wapi ambapo hajakaa sawa sawa. Kama umekaa sawa, basi endelea kuvumilia, endelea kunyenyekea. Kiburi cha uzima kisionekane kwako, urafi usionekane kwako, uvivu usionekane kwako, ili Yesu atakaporudi uweze kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitakachotunyakua ni nini? Narudiaga na kurudia, nadhani nimeshasema huyu mtu huwa nasikia kuumia sana. Kitu gani kitatunyakua? Roho Mtakatifu. Wewe ambaye una Roho Mtakatifu, narudia tena. Mtamani Roho Mtakatifu, mtafute, anapatikana jamani. Mchungaji huyu yupo hapa, mwambie kwamba mimi jamani Roho Mtakatifu sijampata na mhitaji. Atakuelekeza yakupasayo. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa tunapiga stori hapa, Yesu anarudi tunabaki. Halafu wale tuliokuwa tunaopita na Biblia wanasema na nyinyi mmebaki. Itakuwa ni aibu kubwa sana. Yatakuwa ni mazomeo makubwa sana. Mapepo yatakushambulia. Yanasema ulikuwa unajifanya una Yesu, sasa kiko wapi? Mbona umebaki na sisi? Yatakutafuna kabla hujafika huko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtake Roho Mtakatifu, anapatikana. Huyo ndio sumaku yetu itakayotunyakua. Yesu hatarudi tena chini hapa. Ataishia mawinguni, hewani kama anavyosema. Kwa hiyo mwenye Roho Mtakatifu ndiye atakuwa na uhusiano na Yesu, ndiye atakayenyakuliwa. Sasa ya nini ubaki wakati unaambiwa neno hilo, unafundishwa, unaelekezwa takatifu unavyotakiwa kuwa, unatakiwa uishije mwana wa Mungu ambaye umepata huruma na rehema za Mungu ukashindwa. Hatimaye sasa ukiachwa rafu, hakuna nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na nafasi nyingine tena. Ndio imetoka wanajisemea Waswahili wa Dar es Salaam. Hautapata nafasi nyingine tena. Sasa muda ni huu ambao ni mchache. Mtake sana Roho Mtakatifu, usiwe mshirika. Si mnaojua washirika huko tulikotoka huko. Alikuwa anasimama mchungaji hapa liturgia. Haya, anasema ungamo hili likiwa ni la kweli, Mungu aweze kukurehemu na kukusamehe. Anatuungamisha huko mbele. Lakini sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe na Mungu mnawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko tulishatoka muda kitambo sana. Sasa shetani asikuhubirie kwamba wewe kama wanaoambiwa kwamba baada ya kufa wenzako waliobaki huku duniani watafanya nini? Watakusomea misa alafu wakutoe sehemu kwa watu, sehemu mbaya, si wakuingize kwa toharani, wanasema Wakatoliki. Wanafanyaje? Toharani ndio nini? Ndio kwenye mateso.
Sehemu ya kupumzikia, ya kufukia, hiyo mapokezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli jamani, watu wanaibiwa. Tukamalizia na yule wa juzi na wainjilisti wangu akatuambia mimi, wakasema ehe, tena wewe Esther ndio unataka kuolewa, wakuambia kupasayo wako Wakristo wenzako. Esther bwana, tumeenda, anasema mimi Mkatoliki, umeokoka? Eh, nimeokoka. Basi mimi nikaanza kumhoji maswali, hajaokoka. Akasema lakini wote tunasali pamoja, kuna karimastiki sijui na wengine na sisi wengine, kwa hiyo wote Mungu ni mmoja. Nikamwambia mna kitu kama hicho. Anza kumweleza na muda sasa ukawa unatuacha tena, ikabidi tumwache, lakini watu wako mbali sana, wako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi pale kwetu ilikuwa ni siku ya Jumaa, ilikuwa Jumatano ile iliyopita, kulikuwa na msiba, jirani yangu alifiwa pale. Basi ikafika wakati sasa wanaomba hizo dua zao, wakawa wanawaambia watu msipige kelele, mnapokuja kwenye msiba mnatakiwa, wana vitabu wanagawa, viko kama inazidi kama tenzi ukubwa kidogo, mnasoma hivi gani wanasoma. Kwa hiyo mnapoendelea kusoma na nani, Mungu anampunguzia dhambi makosa aliyofanya. Lakini mnapoendelea kuzungumza mazungumzo mengine, mnamuongezea adhabu, si kuna rungu huko kaburini. Nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo inatakiwa na nyinyi wa mama, mitandio yenu weka kichwani. Malaika si atafanyaje? Basi mimi nikasema hebu nione, wakawa wananiangalia. Mimi na vizangu niko hivi hivi nimekaa katikati yao. Sasa kuna Mkristo mmoja akawa akafunika na yeye. Baadaye alipogeuka akaniangalia. Sasa akawa anashusha silencer taratibu taratibu. Nikashangaa kanga imeshafika hapa. Nikasema Mungu. Sasa imefika kipindi cha dua. Ameinua mikono na yule Mkristo naye akawa ameinua mikono. Hatimaye akaangalia. Macho yakakutana mara ya pili. Baadaye akashusha ile mikono. Akasema Mungu wangu. Wanachokiombea unakijua sasa wewe. Kafunika kichwa, si malaika atafanyaje? Kwa hiyo watu wako kwenye dhiki huko duniani. Sasa wewe na mimi uliyepata rehema hii na huruma, usichezee. Tuko safarini na tunatakiwa tukae sawa sawa, ili wasije wakasema alianzaje. Alikuwa anaomba mchungaji, mimi nilikuwa nasikia anasema ameanzaje? Ametengeneza, amejenga mnara, alafu akashindwa kufanya nini? Maana yake huyu mtu hajakaa sawa, hajakaa akapiga mahesabu, je, hii hela niliyokuwa nayo itatosha au nitaishia njiani waanze kusema alianzaje? Kwa hiyo na sisi tusije tukaambiwa ulianzaje, sema mimi ni Mkristo halafu tuko pamoja na wewe hapa. Hapana, ni aibu. Itakuwa ni aibu, ni fedheha, itakuwa ni huzuni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Roho Mtakatifu, anapatikana. Kama wewe huwezi, mwambie mchungaji, ndio maana amewekwa mbele hapo. Usiyemjua mchungaji huyo hapa ana kora shingoni, amevaa shati tofauti na wengine, ana kitu cheupe hapo. Mwambie mchungaji, nampataje Roho Mtakatifu? Mimi ninamhitaji, namtamani. Atakusaidia. Ili Yesu akirudi parapanda, wanasema parapanda ikilia sisi tutaisikia, lakini ambao hawana Roho Mtakatifu hawataisikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki kwa wakati huu. Nakushukuru Baba Mtakatifu katika jina la Yesu, asante.
Kwa kunena nasi watoto wako Mfalme, kwa sababu ya huruma na rehema zako hutaki tupotee. Ndio maana unasema nasi kila wakati, Mfalme wa amani, ili tuishi sawasawa na mapenzi yako. Hatimaye utakaporudi kulinyakua kanisa lako, na sisi tu miongoni mwao wa watakatifu, tusiweze kupotea. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kutia nia ya kusikia na ambaye atatendea kazi haya ya Mfalme wa amani, ili huruma zako na rehema zako zikaweze kutufikia wote na kutufaa, ili siku hiyo tukaweze kulaki mawinguni. Nakushukuru Baba Mtakatifu kwa wema wako na upendo wako, maana unatuwazia mema, hutaki mwanadamu apotee. Nakushukuru Baba kwa kunisimamisha mbele ya watumishi wako wa Bwana wa majeshi. Mungu, endelea kusema nasi, Roho Mtakatifu, maana wewe unazungumza kwa mapana na marefu, kwa kina na kimo. Baba, ninakushukuru. Ninakabidhi vipindi vingine mbele zako na wakabidhi watumishi wako mikononi mwako ambao tuna huduma pamoja siku ya leo. Naomba Mungu kawatie nguvu, wapate mafuta yako Roho Mtakatifu, ili Mungu wa mbinguni kila mmoja akasimame sawa sawa katika zamu yake ambapo umempanga aweze kusimama siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pokea. Wewe umepokea nini? Umejifunza nini?